Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Unaenda wapi sasa hivi? Mbona ibada bado haijaisha?
Nakuja, kuna sehemu naenda mara moja, kuna kitu nimesahau, nakuja sasa hivi.
Anesi, umebaki ni muda mfupi tu kumaliza ibada, mbona unakuwa hivyo?
Nakuja sasa hivi nawe, kwani bwana nimekwambia nakuja.
Anesi.
Vipi?
Safi.
Za hapa.
Nzuri.
Sasa.
Za kazi.
Salama, namshukuru Mungu nimeenda salama, nimerudi salama.
Naona umechoka mwenyewe.
Kiukweli nimechoka.
Pole.
Asante. Vipi? Naona umejiandaa kama unatoka hivi.
Ndio, naenda kanisani kufanya usafi.
Kufanya usafi?
Kwa ajili ya
Okay. Sasa mbona naona kama umechelewa eh?
Kuniamsha alikuwa hayupo, sasa ningefanyaje?
Umechelewa na wewe nao yaani umekariri kuamshwa eh?
Sasa niamsha nani usiponiamsha wewe?
Umechelewa kikweli. Sawa. Sasa hapo nyumbani utapika.
Hapo nakusikiliza wewe. Wewe unataka kula nini leo?
Chochote kuandaa kile.
Pigia simu uje. Nimeona huu mshono mwenzio nimeshona. Na wewe natamani ushone.
Nzuri.
Kweli? Shona bwana. Na kwa hiyo kile kitenge ulichonunua kile, naomba na wewe ushone mshono kama huu. Unaona ulivyo mzuri.
Nashona na mashono yake sasa.
Kwa hiyo unatakiwa ushone. Ili tukivaa tupendeze.
Wewe umeona? Wewe hii wewe yenyewe
Wewe
na ukiona tu.
sasa rafiki yangu shoga. Na jambo jingine mwezio linanisumbua sana, mwanangu Chimbi.
Mhm. Chimbi huyu eh?
Chimbi nimekaa naye, nimeongea naye, kuna binti anaitwa Anesi.
Ndio.
Unamfahamu?
Namjua vizuri.
Ndio huyo rafiki yangu. Ameng'ang'ania anataka kumuoa yule binti. Sasa nimekaa naye chini Chimbi, nimemuelekeza mimi mama yake. Hanielewi, hanielewi, amekazana, anataka yeye anamuoa yule binti. Yule binti tabia alizonazo hapa mitaani sizipendi mimi, sipendi awe mkamwana wangu, sipendi kabisa. Pia kingine, wamekuja wazazi wake wamefoka hapa nyumbani, hawataki kabisa binti yao aolewe na Chimbi. Sasa nimekuita rafiki yangu, niombe ushauri, unisaidie nifanyeje ili mwanangu anielewe. Nifanyeje anielewe mimi mwezie, mimi mama yake, ili amwache yule binti.
Ngoja nikwambie shoga yangu, huyu Chimbi ni mtoto wako wa kumzaa wewe. Yaani usikumuita, muite mara kumuita. Aje uongee naye. Ikishindikana mpigie simu hata babake. Babake anaweza akakupa ushauri. Yule ni mtoto wako, hawezi akakushinda. Anakushindaje? Hey, fanya hivyo.
Nashukuru, nitampigia simu baba nimuelekeze, kwa sababu hata babake yule mtoto anamjua vizuri sana yule binti.
Ndio.
Sidhani Kama atakubali vitu kama hivi.
Hawezi kukubali. Yule mtoto ni mchafu mtaani. Ni mchafu. Mwambie babake.
Shoga yangu, nisaidie ndugu yangu.
Haya basi shoga yangu.
Ndio hilo sasa.
Huu mshono mwenzao nimeupenda.
Umenunua wapi?
Sokoni anauza.
Jamani, mbona baya hivi? Yaani mpaka mimi naona kichefuchefu kuchambua.
Yaani kila kitu kibaya. Kwa nini nitakuja kusema kitu kizuri? Yaani wewe sijui matendo umetoa bure, sijui aliyekupa wewe sijui ni bwana wako, sijui ni nani yako.
Yaani wewe kiendaga sokoni. Anaga vitu vya ajabu ajabu.
Yaani
Kwanza matunda tu hatujakagua, sijui ana hali gani.
nyinyi mkiona, yaani kama mnaona vyafai acheni, nitakula mwenyewe.
Hebu nipe nione mimi hapa. Asa
Wewe maparachichi umetoa hela?
Jamani kweli, kwani lakini wewe.
Kwa hiyo sijatoa hela au? Ah, hujatoa hela maana maparachichi yana sura mbaya.
Yaani nawaambia hivi.
Shida ya wewe yani unapewa kitu unaweka tu kwenye mfuko.
Mambo zenu jamani.
Uangalie.
Shwari vipi?
Safi wazima.
Wazima.
Nyie saa tano ina matembele vipi?
Tunaongeza damu.
Bibi wewe, sisi tunaongeza damu. Kwani vipi?
Ah, safi tu kuongeza damu hiyo vipi? Na nyinyi mnaniaibisha nyinyi wakula matembele asubuhi yote hii.
Wewe sio kila siku Jumapili bibi wewe.
Mngetafuta hata supu saa 5.
Dada wewe sio siku Jumapili eh.
Ndio kilichokuleta hapa au?
Hamna kicholeta hapa, mimi na safari zangu, ngoja kwanza niingie huko ndani huko.
Haya basi fanya kilichokuleta uondoke.
Afu nifanye
Haya.
Nenda bwana.
niondoke.
Unaye. Ana mambo mengi.
Mbea mbea anashindwa kufanya kilichomleta hapa anaongea sijui nini.
Wewe sio ni wapi?
Bwana wewe.
Anga ndo habari ya mjini huko.
Huyu dada anadanga. Asubuhi, mchana, jioni kama dozi.
Dozi.
Anakula vingapi vizuri?
Anakauka kama ukuni vile.
Yaani kuni yenyewe unafua.
Acha kusema atashindwa kula vizuri shoga.
Mfupa wa samaki.
Acha katusikia bwana kashinda kula vitamu.
Asa wewe huyu unamuogopa unaogopa.
Sio kama namuogopa shoga yangu.
Hapa mzangu utakula matembele yetu haya.
Kwa afu usikie kwamba tuende mbele na kurudi nyuma.
Kwani kituo cha polisi?
Shoga yetu nyota imeng'aa.
Hey.
Kwanza tueni comment kabla sijaondoka basi na nini? Vipi? Au bado?
Sasa unaenda wapi?
Umependeza mwenyewe.
Na wewe tuliaga. Halo. Wewe si nimekwambia nakuja sasa hivi nawe. Dakika 2 nakuwa nishafika hapa. Basi jamani.
Mama Chimbi baadaye.
Mida mida. Haya.
Jamani, unaye kazidi.
Amezidi kwa kweli.
Anakaa kaa vipi?
Udangaji wa design gani yule dada anaodaka?
Hey!
Kokoriko.
Kokoriko! Jamani!
Siku amezidi mwenyewe.
Hata kama sisi tunafanya, hatufikii. Yaani amenishinda.
Huyu dada anaweza kupewa.
Tunazo. Hey!
Ah, bwana Chibu. Niambie.
Kama kwema.
Ah, kwema ndugu yangu. Bwana saidia.
Naona uko kwenye mihangaiko ya dunia.
Bwana, kama unavyojua kushakucha asubuhi lazima utafute chochote. Niambie za huko tokako.
Huko mimi nashukuru salama. Sijui wewe.
Hapa bwana kama hivi tunaendelea kupambana. Niambie.
Bwana, mimi hapa kuna jambo ambalo limenileta hapa.
Ndio.
Kiukweli hili jambo mimi linaniumiza sana kichwani kwangu.
Jambo gani tena hilo?
Si kuhusu shemeji.
Shemeji
Huyo mpenzi wako.
Agnes manake.
Huyo huyo. Bwana, kwenye kupita pita kwangu hapo mtaani nikamkuta shemeji ameingia kwenye nyumba ya wageni. Nikajua ni wewe, kumbe ni mwanaume mwingine tofauti kabisa.
Yaani unaposema nyumba za wageni, yani kwenye nyumba ya mtu au nyumba za wageni guest?
Hiyo hiyo guest. Na alafu isitoshe kilichokuja kuniumiza mimi kichwani kwangu, shemeji ni mtu wa dini, lakini nimeshangaa kabisa kwamba nimemkuta kwenye nyumba za wageni. Inakuwaje tena bwana Chimbi?
Haswa anaipenda sana dini, lakini inanishangaza unaponiambia nyumba za wageni. Hapo ndo nashindwa kuelewa nyumba za wageni na yeye kanisani kuna uhusiano vipi?
Ila ndugu yangu mimi nakwambia kiukweli hilo jambo lazima uifanyie research.
Bwana James, wewe unajua ni mtu wa masiala mengi sana. Kwa hiyo umekuja hapa challenge Chimbi nini?
Kwa hiyo mimi bwana Chimbi mimi nakutania, si ndio?
Mimi nakujua wewe mtu wa utani sana.
Haya, Wewe fanya hivyo hivyo utanutani, lakini uelewe rafiki yangu kwamba shemeji nimemkuta kwenye nyumba za wageni. Sasa mimi nachokuomba au nachokushauri, naomba ufanye uchunguzi kuhusu shemeji.
Hawezi kufanya hivyo. Ninapokuambia hivi, nimetoka mimi nyumbani, yeye alitoka kabla yangu mimi. Akawa anaelekea kanisani. Sasa masuala ya guest bwana James.
Haya.
Tuachane nayo bwana.
Gesi imekuwa kanisa sasa hivi. Haya.
Atuachane nayo.
Niambie. Vipi lakini umeangalia game ya jana?
Bwana, muziki mrefu.
Nimemwona dada.
Nani?
Nimemwona dada. Dadani.
Wapi?
Amesimama kwenye baa ya King. Yupo na libaba likubwa hilo.
Eh?
Lina kitambi.
Una uhakika unachokizungumza mwanangu Airuni?
Sikuongopei mama mdogo.
Sitaki uongo Airuni mwanangu.
Ukweli mama. Ukweli wapo wanakunywa wanafurahi.
Naomba twende ukaniulize. Naomba twende. Yaani nikimkuta
Alikuwa amekaa pale
wapi?
pale kwenye meza ile mama.
Mimi uongo uongo sipendi Airuni.
Nilimwona kwa macho yangu.
Aha. Sasa huyo Anes yeye anajiona mjanja, amenikimbia, ila najua nitamkamata. Nikimkamata atajua mwenyewe. Twende.
Nyie nanyi au mjui doli doli dangaga hapa? Yule mzito wa masafa marefu.
Na kweli maana yule binti ndio maana hata anenepi.
Kila mjui jamani. Nini?
Kunguru wa daa huyo anakuja.
Mnanisema nini?
Usiseme umekuwa nani?
Nyie nanyi mmezidi.
Usiseme wewe nani?
Mmezidi bwana nani? Hamna stori zingine. Mpaka mmenidiscuss. Superstar mimi mtafanyishana nini? Haya, kwanza subiri tembele yenu ilikuwa wapi?
Tushakula muda mrefu.
Mimi naona meno ya kijani nilikuwa na wakejeli.
Kwani mswaki haupo?
Wanawake wazuri kula mitembele hata haya.
Kwani wewe vipi? Wewe umetoka kama kula kuku.
Mimi tena. Sasa nimekutana na pande la mtu afu tena doni. Sio pande la mtu tu.
Sasa hebu kwanza shoga kabla ya kutoa. Shoga hao tunaenda nao wote. Unatumia lakini.
Hayo hayakuhusu mama ya binafsi.
Atakuwa na ukimwi hata uliokomaa huyu.
Basi kama sasa sikiliza, kama mimi na ukimwi nyewe wote mnao. Madanga yenu yote nimepita nao. Sasa kama mimi nao na nyie mnao.
Wenzako
Tulitumia kinga babu.
Wote. Shika shika. Mlitumia kinga hiyo
Sasa wewe tena.
Mambo haya.
Bosi ya mboka.
Mkanue hata mishikaki ya bukubuku mle. Nyie sawa kula matembele.
Sana.
Usiongee sana. Hebu tulie. Sasa shogangu ndio hii 10,000.
Ulikuwa nayo hiyo hiyo tu. Ulikuwa nayo. Kama unaona inachimbwa mama, naweka nenda kaitafuta.
Shoga inaonekana wewe naye.
Toka asubuhi mmekaa hapa hata
Kiasi 10,000.
Mdogo wangu natoka wapi?
Natoka huko kwenye banking dada. Ailuni amenifuata hai hai hapa mama mama. Nasema nini mwanangu? Ananiambia hivi nimemwona dadani si huko yuko na mtu. Mbio nimeenda. Kufika huko sijamkuta. We mwenyewe unajua Anesi jinsi anavyonisumbua hapa mtaani dada. Ningemkuta leo Anesi huko, ambacho ningemwambia dada. Mimi hata sielewi.
Huyu mtoto mbona anataka kutuchafulia katika familia yetu?
Dada, mimi nimechoka. Ananiharibia jina, yani sifa mbaya hapa mtaani Anesi. Amenichiti. Nasema hivi ningemkuta leo hii angejua.
Mdogo wangu, tutaendelea kumkanya kwa sababu yule ni mtoto wetu. Twende nyumbani.
Sawa dada.
Bwana hapa mimi naandaa moto hapa. Ili nitengeneze mambo fulani bwana.
Lakini vipi shemeji, mbona ndio ibidi afanye vitu kama hivi hapa?
Shemeji yako bwana ameenda kanisani. Yupo kanisani ndio maana nilikuwa naandaa hapa vitu, akirudi akute chochote kitu.
Kweli kazi kusaidiana bwana.
Ni kweli kabisa.
Sasa bwana mimi nilikuwa nimekuja hapa.
Sawa.
Kuna deal zimetokea, nikasema ngoja nikamshtua mwanangu Chimbi.
Safi safi safi.
Nije nikushtue. Kwa hiyo ndo kama hivi nimetokea hapa, kuna kubeba tofali pale na advance tayari imeshatoka.
Okay. Basi hilo nadhani lipo sawa.
Aliko sawa kabisa hii hapa advance.
Asante Mungu. Unajuaje kama nilikuwa sina kitu?
Sasa hapa kinabakia cha tano. Hiki cha tano nataka kachukulia mkokoteni kwa ajili ya kupigia.
Haina shida bwana Mike. Haina shida.
Sasa kama vile ungechangamka kidogo.
Haina shida ndugu. Sasa hivi mimi naona habari za moto mbele. Basi haina shida. Basi sawa. Poa mimi sasa hivi.
Poa poa tutakutana kule.
Haina no.
Poa poa.
Nataka tuongee mwanangu.
Sawa mama, nakusikiliza.
Mwanangu, jana nimeenda kwa mama Anesi. Mama Anesi kuna vitu alinielekeza juu ya yule binti yake Anesi. Ni vibaya, ni vibaya mno, vinaumiza tena vinatesa haswa. Anesi kabadilika sana saizi. Amekuwa mtoto mchafu. Anamtesa sana mama yake, anamuumiza sana mama yake. Sasa mimi na wasiwasi na mwanangu, kwa kuwa yule ni rafiki yako kutoka utotoni, usije na wewe ukabadilika ukawa kama yeye. Utanitesa sana mimi mama yako. Unajua kabisa wazazi tunaumia sana mtoto anavyobadilika kitabia.
Hapana mama, kuhusu mimi ondoa shaka kabisa. Mimi siwezi nikabadilika nikawa kama yule. Afu isitoshe mimi nikimuona Anesi na vitendo vyake anavyovifanya naumia, nateseka, kwa sababu nimekuwa nikiongea Anesi, twende kanisani. Anesi amekuwa ni wa kunipiga kona na kukimbia, Lakini nitajaribu kuongea naye kwa sababu yule ni rafiki yangu, alafu isitoshe ananiumiza sana sana. Kajiingiza kwenye makundi mabaya, haeleweki, wasichana hawaeleweki alionao. Yaani Anesi kiukweli amebadilika sana. Yule ni rafiki yangu toka utotoni mpaka sasa hivi, lakini sielewi ni nini ambacho kimemkumba mama.
Mimi nachokusihi wewe mwanangu, kwa sababu wewe ni rafiki yake watoka utotoni, nakuomba jaribu kukaa naye kitako, uongee naye, umsii, mwambie kwamba fata tabia nilionayo mimi, huenda anaweza kabadilika. Anamtesa sana mama yake, mwisho ya muue mama yake kwa pressure.
Mama, mimi nitakaa naye na nitazungumza naye. Kama hata nielewa, itabidi tukazane tu kumuombea, maana anakoelekea sio, na makundi alionayo sasa hivi anaharibika kiukweli. Mwenyewe nateseka, naumia. Yule ni rafiki yangu toka utotoni mpaka sasa hivi tumekuwa wakubwa hivi, kiukweli nampenda.
Karibu.
Asante.
Umefikia penyewe.
Naona unakula. Au umejikadiria nimehesabia kweli?
Kilichopo mezani cha wote, hata kama kio kidogo.
Maana na njaa.
Karibu.
Asante.
Ila maharage haya mimi, si unajua tena.
Chakula chenyewe kinaonekana kizuri kitu. Ulisali kwanza na kwanza.
Nishakiombea. Sasa sio na hofu.
Hapo sawa.
Mchungaji anasemaje?
Nala usemi.
Naona masuala ya semina yanapamba moto.
Lazima iwe Jumatano.
Jumatano. Au sawa. Niambie.
Nataka nitoke.
Yaani umefika sasa hivi tena unatoka?
Yeah.
Unarudi huko kanisani au?
Mama ananipigia simu kweli.
Kuna nini kwani?
Sijajua nani, na siku ya tatu sijaenda nyumbani. Ananipigia simu. Nahisi kuna tatizo kubwa kwa maana ananisumbua sana.
Yaani amekupigia wakati ukiwa kanisani au uko njiani?
Yaani nipo kanisani, nipo njiani mpaka nafika hapa anapiga tu simu.
Kutakuwa kuna shida.
Na nahisi tatizo kubwa.
Kwa hiyo yaani unaenda unarudi sasa hivi au?
Yaani nikienda nitakaa wiki moja au wiki mbili bila kurudi.
Okay, sawa. Kwa sababu mama kama amekupigia simu hivyo, inaonyesha kweli kuna shida. Haina budi, inabidi umsikilize.
Kweli?
Anasema nini? Kwa sababu mama, yaani mama yako unamheshimu kama anavyomheshimu mamangu. Lazima tuheshimu wazazi wetu, ndio waliotuleta duniani. Huwezi kujua anakuitia nini.
Kweli.
Fanya hivyo.
Maana kupendaga ndugu zangu.
Haina tabu, mimi namheshimu mama na namheshimu mama yako pia kama mama yako.
Hodi. Hodi. Asante.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama kabisa, karibu.
Asante.
Haya, ngoja nikuchukulie kiti.
Sawa dada. Asante za hapa nyumbani jamani.
Salama kabisa, sijui mwenyewe.
Huko njema kabisa. Umekuwa adimu siku hizi wewe.
Ndugu yangu.
Kanisani sijakuona na siku hizi.
Nilisafiri kidogo hizi siku mbili, lakini nitakuja kanisani.
Hata hatua gani?
Nipo, nitakuja.
Karibu aisee, saa hizi kanisani kumenoga sana.
Nitakuja, usijali.
Lakini mimi nimekuja kwa jambo hili kuhusu Anesi.
Anesi mdogo wangu.
Huyo huyo mdogo wako Anesi.
Kafanyaje?
Yaani Anesi amekuwa tofauti na zamani nilivyokuwa namjua mimi. Yaani Anesi sasa hivi amejiunga kwenye makundi mabaya. Wadada hawaeleweki. Grocery ndio kumekuwa saizi kama ndio nyumbani. Amekuwa wa kwenda kurudi, kwenda kurudi. Sio kumsikiliza mama, sio kumsikiliza nani. Jana nimekaa na mamangu, alichonielezea kiukweli kimeniuma sana sana. Anesi aisee amebadilika. Sijajua kama wewe dada yake ulishakaa naye kaongea naye.
Hizi taarifa nimepata mdogo wangu, lakini hazina ukweli ndani yake. Hata mama akanipigia simu ananielezea habari za Anesi, lakini sijajua kwa nini anafanya hivi mdogo wangu. Sisi wazazi wetu wametulea katika maadili ya Kikristo, kwa nini anafanya hivyo? Mi naumia mdogo wangu anavyofanya hivi, naumia mimi sana. Anesi kwa nini amebadilika hivyo? Amekuta na pepo gani? Naumia sana mdogo wangu.
Anesi anaumiza. Anesi anaumiza. Anesi amekuwa hakulewa. Anesi amekuwa na wadada ambao yani hawaeleweki. Hakuwa hivyo toka utoto wetu, tumekuwa tumefundishwa kumjua Mungu, lakini Anesi amebadilika. Sio wa kanisani, sio wa Biblia. Hata kama akienda kanisani hakai kama vile tulivyokuwa tunakaa zamani. Simu muda wote, ikipigwa simu anatoka, ndo ibada, mwisho wa ibada hii imeisha. Yaani sielewi hata tunafanyaje ndugu yangu.
Yaani nitampigia simu mama ili tumuite tuongee naye.
Sawa dada, fanya hivyo maana kabadilika.
Muone na gari lake la
Wewe. Jiko lenyewe la mkao katika kuni na uso.
Vipi? Jamani, kwani
tunakuja kula hapa?
Sasa unaanzaje kuelewa mapema hivyo? Hapo sasa.
Huwa sivai hivi.
Ndio maana umekaa kama mzee.
Jamani. Tena bora mlivyokuja hata shemeji yenu Chimbi hayupo. Maana
hivi wewe
Huyo Chimbi ni nani kwanza?
Hivi wewe huyo Chimbi ndo nani?
Shemeji yenu nini na wewe?
Sikiliza shoga yangu nikwambie. Hey, inakuwaje sasa?
Sikilizeni, kutoka lazima tutoke.
Ndio maneno tunayotaka.
Mnavyopenda. Hapa penyewe
Wewe upendi, wewe upendi.
Kwanza mtamu. Si unajua ile dila jana ile? Ninazo kama zote baadaye. Lazima mle.
Na shemeji yangu mkubali yule. Usingekuwa shoga yangu, ingepita naye.
Sasa sikiliza. Sasa mimi ngoja niende nikachenchi haya magwanda niweke huko, mnisubiri hapo kwa mama nani.
Shoga yangu na wewe nenda kachencha la kaka tunakusubiri.
Haya basi sawa.
Mwisho siku shemeji atagairi
bure. Ili niwahi.
Dada nenda. Yaani wewe ndio hiyo nguo ndio tunavyoiona tunasikia vibaya.
Fanya haraka sasa. Bwana.
Pendeza basi.
Mimi na matatizo na mume wangu.
Matatizo?
Kuna mwanamke anatoka naye, nimefuatilia hizi wiki mbili, nimegundua kweli anatoka naye. Yule mwanamke ana sifa mbaya mbaya sana mtaani. Yaani hapa penye hata sielewi nifanyaje, nimechanganyikiwa, yani nimechanganyikiwa wifi yangu, mimi sijui nifanyaje.
Jamani. Kweli hizi tabia hizi ameanza lini nyewe huyu dogo huyu nyewe? Nini hata anashindwa ni ameanza lini hizi tabia hizi?
Yaani nikwambie wiki mbili hazijaisha toka ameanza hizi tabia. Na sijajua ni kwa nini anaamua kubadilika kiasi hichi. Au ni mafanikio tulionayo kwa sasa ndio yamemfanya awe hivi.
Jamani. Ila wifi, asante kwa kuniambia wifi yangu. Mimi nashukuru jamani. Yaani ninachokuomba wifi yangu, naomba tu uende ukae naye, mkae nyiwe wenyewe wawili uongee naye, muulize hizi habari zipo ama hazipo. Kama zipo wifi, mimi naamini tu atakwambia ukweli, hawezi kukuficha kitu. Kama zipo utajua.
Afu mtajua mfanye nini. Na atakapo kujibu wifi, naomba uje unirejeshe. Uje uniambie amesema nini.
Yaani wifi yangu usijali. Mimi nitaenda kuongea naye. Si unamjua kakako jinsi alivyo.
Yaani
Yaani najua kitakachoendelea, lakini nitakuja kurejeshea atakachonijibu.
ongea na yani naye taratibu wewe, yani usiwe na gaziba wala yani wewe tulia, yani tulia, ongea naye vizuri, mwambie hata kuelewa tu. Mimi naamini nyie mmetoka mbali, hawezi kuleta fujo, hawezi. Kama lipo hili wifi, wewe utajua tu. Ila mimi ninashindwa yani, jamani, huyu mdogo huyu sasa, huyu mwanamke anaposema hajatulia jamani. Mimi ongea naye tu.
Yaani wifi yangu mimi nakupendana, ndio maana sasa hivi nimeona nisimuulize nikaje kwako. Mimi nitaenda kumuuliza atakachonijibu.
Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Salama za hapa.
Nzuri. Karibu mwanangu.
Asante, mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kumuulizia Anesi, nimemkuta.
Anesi mwanangu toka siku zile hajarudi hapa nyumbani. Mi mwenyewe napiga simu hapokei, napiga mara hapatikani. Kwa kweli nina shida naye na mazungumzo naye, lakini ninavumilia mpaka arudi hapa nyumbani kwa sababu hapatikani.
Na hilo swala la simu sio kwako tu, hata kwangu. Nikimpigia simu hapokei. Muda mwingine anazima kabisa na SMS yajibu. Yaani sijui Anesi amekuaje kiukweli. Jamani, anasikitisha.
Sijui ana shida gani mwanangu Anesi.
Jamani. Saa hizi unavyoniona hapa, nimetoka kwa dada yake hapo kuzungumza naye, nikasema ngoja nipitie kama ndamkuta.
Sasa mwanangu, hapo hatuna cha kufanya zaidi ya kumsubiria afike hapa nyumbani. Endapo akirudi nyumbani hapa muda wote au na siku yoyote, mimi ndipo nitakapozungumzana naye.
Sawa mama.
Karibu.
Asante mama.
Karibu hata ukae mwanangu.
Asante, mimi hapa nikusalimia.
Haya mwanangu, karibu.
Haya, asante mama.
Haya.
Bwana Chifu.
Ah, niambie Bwana Juma. Vipi mzee? Bwana, kama unavyoona ndugu yangu, niambie. Karibu. Niambie ndugu yangu. Habari ya majukumu. Unatoka wapi mzee?
Nimetokea home hivi, kuna shughuli nikuja kufanya hapa stand.
Sawa sawa.
Ila katika harakati za kuja huku kuna kitu nimekutana nacho da. Hakiko poa sana. Yaani sijakipenda.
Kitu gani tena bwana?
Huyu shemeji yangu huyu Anesi mpenzi wako huyu. Group ambalo nimemkuta nalo. Group ambalo sio mtaani hapa. Yaani hiyo group kwa umbea, kuchambana, uhuni ambao ndio malaya huo. Yaani muda fulani hivi waga wanajiuzaga wakina dada ambao nimemkuta na mke wako wapo nao wanapiga story, wana story zenyewe bora ungekuwa wanapiga story za kawaida. Sasa ni story fulani za kunyambana nyambana, ni kuchambana chambana.
Anesi huyu mpenzi wangu namjua mimi.
Nimeshangaa sana. Huyu Anesi huyu, kwani mimi Anesi simjui? Anesi huyu mpenzi wako. Oh.
Bwana Juma, unajua haya mambo yanakuwa yanaleta yani yanakuwa yani mambo fukunyuku fukunyuku, mambo ya kuhusu Anesi, yani sasa sijajua yani si. Unajua kuna mtu mwingine kanaambia hivyo hivyo masuala analenga hiyo issue. Au nyinyi hamtaki niishi na huyu shemeji yenu? Maana mambo yanakuwa mengi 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 mengi, sijui hivi sijui hivi, kafanya hivi kafanya hivi. Lakini mimi hayo yote sijashuhudia.
Kuwa makini sana. Kuwa makini sana na mpenzi wako. Hebu jaribu kumchunguza. Kama mimi sio mtu wa kwanza.
Nilivyokuwa namfikiria mimi, maana nimeshindwa kusema, maana ningesema tungeleta ugomvi. Nimeshindwa kusema. Nilivyokuwa nafikiria mimi kwamba huyu mtu kama yuko kwenye grupu hili atakuwa ni mmoja wao watu.
Aswa sio mtu wa kwanza. Kama mtu wa tatu hivi anazungumza hivyo vitu hivyo hivyo. Lakini sasa nashindwa kuelewa, afu ni marafiki zangu nyinyi wa karibu, labda mnaweza mkawa kuna kitu ambacho mnakijua kwamba labda nisiishi na huyu mwanamke.
Hapana. Kuwa makini na mpenzi. Kwanza grupu ambalo nimemkuta nalo, hilo grupu tunalifahamu sisi mtaani hapa. Sasa mimi mwenyewe nilishangaa nilipomkuta hivi. Nikasema ni yeye au sio yeye? Bwana nisikia sauti, maana shemeji ana sauti peke yake, ana sauti fulani hivi. Kwa hiyo niliposikia sasa, ngoja kwanza mpaka nishuhudie mwenyewe, maana watu wengine wa sauti zinafanana fanana. Kwa hiyo ukimfuatilia hata huyo hayati huyo ambaye ametutoka, huyo rais wetu huyo Magufuli, kuna mtu akawa anamuigilizia sauti. Kwa hiyo nikasema anaweza kama labda ni mtu naye anaigiza, kuja kuchungulia shemeji huyu Anesi kavaa videla hivyo, avitaka vijola, mimi nachanganyaga majina, mnajuaga wenyewe.
Mimi naona Bwana Juma, niseme nimekuelewa, utalifanyia kazi.
Ah, hamna shida. Ngoja nikaona jamaa kwa zamani nitumie SMS hapo.
Ah.
Ngoja kuangalia stendi.
Basi haina shida Bwana Juma.
Hamna noma.
Poa basi mimi ngoja ni nani mara moja hapa afu nitaenda nyumbani hivi. Nikaweka mazingira sawa.
Ah, hamna noma.
Kwa maana nakupendaga mimi. Njoo nikunawishe, nikunawishe mke wangu.
Na mwenyewe.
Mbona napenda kujitesa?
Asante mume wangu. Karibu.
Asante. Kwa matunda anauza shilingi ngapi? Au alipitisha hapo?
Kuna mama mmoja alikuwa anapita anauza mboga na matunda.
Na hiyo matamu si ya Mbeya. Kweli lakini nakwaminia kwa mapishi mke wangu. Aisee. Na kazi sasa hivi zinasumbua mke wangu. Yaani ndio maana nachelewa kurudi jana napo nimechelewa, kazi zinasumbua. Tunachelewa kurudi.
Poleni.
Asante mama. Vipi? Mke wangu kama pishi.
Kwa sababu tumeamua kupata chakula cha pamoja mchana, tumeona ni vema ungezungumza na watoto. Anesi unamfahamu?
Nani?
Anesi unamfahamu? Unamfahamu? Fuatilia sana. Nimegundua yule ni mpenzi wako.
Hayo maneno wewe nani kakwambia?
Unataka nikupe kidhibitisho?
Sikiliza mke wangu. Najua tu watu wamekudanganya, wamekupakia maneno ambayo sio, eh? Kwa sababu labda nachelewa kutoka kazini ndo wamekupakia maneno ili mimi na wewe tuachane, mke wangu.
We. Wamenipakia kutoka wapi? Nimekwambia nimefuatilia mwenyewe, nimegundua yule ni mpenzi wako.
Sasa mbona unalazimisha? Mimi nakwambia simjui, mbona unataka kunipanda kichwani wewe mwanamke?
Nakupanda vipi?
Mbona mimi nakwambia hutaki kuniamini? Tatizo ni nini?
Unataka nikuamini kwenye amna?
Kwa umeleta chakula hiki kunisimanga ili kuache.
Sio nikusimange. Yaani ninapokuambia ukweli mimi nakusimanga.
Ah. Haya, chakula chako kula mwenyewe sasa.
Ah, unazira.
Si ndio unachotaka?
Baada ya kuambiwa ukweli.
Kula chakula chako.
Unazira. Baada ya kuambiwa ukweli.
Ah, toka bwana. Mimi mambo gani haya tunaanza kula tu na niongelea habari zako ambazo za kijinga kijinga.
Ah, kwenye ukweli panauma.
Toka zako bwana.
Nipe talaka yangu kama umpata huyo mwanamke.
Ah, toka kachukue.
Atakuwa baba yako. Mwenyewe. Halo. Habari za huko? Kwema tu, mzima mume wangu? Ah, kujambo kidogo.
Nilikubipu. Nilikuwa na shida na wewe. Nitaka nikueleze habari ya mtoto wako Chimbi. Chimbi ana binti mmoja anaonekana anaishi naye. Nadhani unamfahamu, anaitwa Anesi. Sasa yule binti hapa mtaani ni ana tabia mbaya. Kwa hiyo mimi sitaki Chimbi mwanangu atembee na yule binti, sitaki amuoe yule binti. Kwa hiyo juzi wamekuja wazazi wake, wamekuja hapa nyumbani, wamesema hawataki kabisa mtoto wao, inaonekana anaishi na mtoto wangu mimi. Wanaomba tukae naye, tumkatalie, tuwakatalie kabisa, yani anaomba waachane. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mme wangu uzungumze naye Chimbi, umuelekeze, kwa sababu mimi nimemuelekeza, nimemkatalia, hataki kunielewa. Kwa hiyo naomba na wewe uongee naye kijana wako, umkatalie kabisa, hutaki amuoe yule binti. Nakuomba yani uongee naye. Namba yake unayo Chimbi? Nitakutumia mme wangu, nitakutumia. Naomba uzungumze naye, umkatalie, yani umkatalie, kwa sababu kijana, yani yule binti, yani hamfai kabisa. Kweli kweli kabisa, uongee naye, yani uongee naye, umpe hilo trekta, achague anachotaka, arudi. Hapa nyumbani pako vizuri, tunamshukuru Mungu, sisi tupo vizuri. Saa hizi tuko ndio mtu wa tano, tunamtoa mtu wa tano kesho kutwa. Asante mume wangu, asante, nitashukuru sana kama utanitumia hiyo hela. Asante. Pita. Anakusalimia baba yako mwanangu. Anakusalimia sana.
Shoga umeagiza vyote hivi. Kuna wakulipa?
Mtu afiki wewe.
Jamani
Wanafanya haraka bana, tuje tuanze kula bana, nani jamani.
Mimi sikufichi shoga yangu.
Au unataka tuandaje?
Leo sijatoka asubuhi. Nikasema leo kuna ofa. Kwa nikale huko huko. Ofa ndio hii shoga yangu.
Nimeambia nimeagiza vinakuja. Mbona mkulima? Nani siku nyingine mtakuwa Haya
Haya ndio mambo sasa.
Sasa. Shoga hapo nimekupenda bure. Wewe acha tu.
Shusha dada, shusha wakuone.
Pakia.
Angalia miguu hapa. Sirudishi mtu.
Wewe vipi wewe? Tumepita na gari.
Wewe
jamani.
Haya sasa. Vitu hivyo. Asante. Mambo shoga yangu.
Tatizo nyota. Nyota.
Wengine tunanyota za kula
Nimezidi nini? Nimezidi nini?
Wewe unajua ulichozidi.
Kama hivi
Wewe Wewe upendi kula.
upendi. Kimeagizwa lazima
Jamani, kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi ngapi? Tunashindwa kulipa.
Kuleni bwana.
Wewe naye tunaweza kila kitu tutoa lazima tusimame. Ila issue asipokuja sasa.
Tunaosha vyombo shoga zangu asipokuja.
Hapa kuna hivi huyu kuna siku ametoa mtu wake asije.
Wewe chini.
Chezea danga wewe.
Choka umepata gari, yani danga lile gari.
Jamani, habari za sasa hivi?
Salama jamani, kaka karibu.
Asante wazima. Nimechelewa. Sawa, kwema. Nimechelewa. Ah, jamani.
Bwana shemeji.
Kaka mfurahi.
Sasa hivi.
Vipi vinatosha?
Nauliza hawa kina nani na huyu ni nani?
Sisi akina sisi.
Na sisi ndio sisi.
Unasemaje?
Vipi, mbona unakuja kutuharibia starehe hapa?
Afu brother, samahani, siongei na wewe sawa?
Wewe unamjua huyu?
Ni wangu huyu, hapo nyamaza sawa?
Wewe, kelele.
Mama anapiga sana simu na kila nikimsikiliza anaongea maneno mengi sana sio mazuri. Kikubwa hataki kabisa mimi kuwa na wewe, yaani mahusiano yetu mimi na wewe hataki kuyasikia, na sielewi ni kwa nini. Baba pia naye hivyo hivyo, simu zake mpaka sometime naogopa hata kupokea.
Mwenye mama ananisumbua sana tena sana, na kila akinipigia simu maneno anayoniambia ni hayo hayo. Hataki mimi niwe na mahusiano na wewe. Nadhani nishawahi kuambia kuwa ananisumbua sana kwenye simu.
Naona kufanya kitu kimoja, kwa sababu mama ananiita niende kule nyumbani, na najua kabisa kwamba hawezi kuzungumza kitu kingine chochote, ni hayo hayo, kwa sababu yamekuwa kama wimbo wa taifa. Mimi naona wacha niende nikamsikilize kesho, na wewe uende nyumbani, alafu tujue wanasema nini. Baada hapo tujulishane.
Sawa, itabidi tufanye.
Kama tulivyokuwa tumeongea, nilisema twende nikaongea na mume wangu, nimeshaongea naye, amekataa kata kata. Yaani nimemuuliza kila kitu anakataa. Sasa sijui hata nifanyaje, maana hata nilivyotoka asubuhi hata salamu hamna. Toka jana ugomvi ule mpaka sasa,
Kwa hiyo amekununia.
yaani hata usiongee.
Yaani mimi ninachokushauri pia, yaani wewe hata usihangaike. Yaani usihangaike, acha we mwache tu. Mimi nitakupeleka sehemu, kuna kitu tukakifanya. Nitakupeleka, yaani ninachokwambia yule msichana yule tumpe kitu atulie mwenyewe. Kikadhibiti kani? Mwanaume anarudi. Atatulia, we niangalie mimi. Mimi ndo sterling, nitakuonyesha, nitakupeleka sehemu. Umesikia?
Wapi tena wifi yangu?
Yaani wewe hata usijali. Wewe si unaniangalia mimi wifi yako? Usijali. Tutafanya kitu.
Sawa wifi yangu.
Leo hii. Utaona. Tumdhibiti yule, tumpe kitu atulie nacho. Mwanaume atatulia.
Mungu mwanangu Anes, leo hii umekuja hapa nyumbani kwa sababu mara nyingi nakupigia simu unasema mama nakuja na haufiki. Nikikupigia simu unakata, nakupigia simu huzipokei mwanangu Anes. Nashukuru umekuja hapa. Tabia zako unazozifanya huko mitaani mwanangu Anes nazisikia, sizipendi na ninajisikia vibaya mwanangu Anes, kwa sababu ni tofauti na nilivyokulea mimi mama yako. Sasa naomba nikwambie hivi, huyo kijana unaishi naye huko, naomba ukae naye uzungumze naye, umwambie ninahitaji aje ajionyeshe hapa nyumbani, sawa? Ili mimi niwe najua mwanangu Anes upo wapi. Alete barua, uende kwa heshima, uolewe mwanangu. Naomba unipe heshima mwanangu, mimi sikukulea hivyo mwanangu Anes, sawa?
Mama, mbona yote unayoyazungumza mimi nashindwa kuelewa.
Ambacho uelewi nini?
Hivyo vitu mimi sivifanyi na wala sijawahi kufikiria mama.
Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi maisha yangu jinsi yalivyo, jinsi ulivyonilea wewe unajua. Unaanza kuniambia mara kwenye baa, mara kwenye mimi nishaenda lini?
Anes.
Mama, labda uongee kuhusu huyo mwanaume, na nilishakwambia kabisa kuwa mimi nampenda, sema atakuja.
Mwanangu Anes. Yaani nikwambie. Yaani maneno yote yanasikika mitaani sio mazuri. Ndio maana tumeamua kwa tukukalishe kikao mwanangu. Na kitu kama hiki mtoto wetu tumekulea katika mazingira ya kidini.
Ndio.
Lakini tunaonekana tunachokifanya hapa hakipo.
Sawa dada.
Na tukipita mtoto wa nani wa mzee wa kanisa anafanya kitendo kama hiki. Kwa ajili ya nini lakini?
Mkubwa, mimi siko hivyo. Naanzaje kufanya vitu kama hivyo?
Lakini nikwambie mwanangu, wote wanaume unaotembea nao huko mtaani tuna taarifa. Lakini ambaye kama unampenda chagua mmoja unayempenda katika maisha yako. Aje hapa nyumbani, alete barua, tutaipokea kwa mikono miwili. Mwanetu tutampenda pia kama tunavyokupenda wewe.
Mimi hivyo vitu sifanyi. Na kuongea labda muongee kuhusu huyo mwanaume, nilishaambia atakuja. Hivyo vitu vingine mimi sijawahi kuvifikiria wala sijawahi kuvifanya hata siku moja.
Huyo mwanaume atakuja, atakuja. Atakuja lini? Kwa nini kama mwanetu, kama wewe unaamua kusema huyu mwanaume atakuja, iwaje ukalale nje? Unaenda kulala nje mwanaume ambaye hajakuoa. Kisheria na kanuni mwanetu, mwanaume akishatoa posa, akitoa mahari, sisi hapa tutakuwekea sherehe, tutapiga vigeregere, utafunga ndoa, harusi yako hiyo, ndipo hapo tutakuruhusu utaenda kulala kwa mwanaume. Ukalale kwa mwanaume mtoto ambaye hujaletewa hata posa, unatutilia aibu hapa nyumbani. Hatujakulea malezi kama hayo. Imekuwaje mwanangu?
Sawa, nimewaelewa. Nitamwambia aje.
Ninaomba mwanangu, nipe heshima yangu Anesi. Mimi ni mama yako.
Mimi nakuheshimu.
Nimekuita mwanangu. Nimefurahi hata ulivyokuja kwa sababu kila nikikupigia simu naona hatuelewani. Ni bora umekuja hapa nyumbani tuweze kuzungumza.
Nimekuita kukwambia kwamba nimesikia unaishi na binti wa watu. Kwa hiyo nilikuwa naomba na kuomba kama nilivyokuwa nakuelekeza na kuomba, yule binti sitaki uishi naye, sitaki kabisa uishi naye. Yaani sitaki. Umenielewa?
Pia wamekuja wazazi wake mwanangu. Wamekuja wazazi wake wamekataa, hawataki uachane na yule binti.
Kwa hiyo sasa nimesema hata mimi sitaki yule mtoto, tunamjua vizuri hapa mtaani, tabia yake ni mbaya.
Mama, lakini mbona mimi nashindwa kuelewa, kwani shida ni nini hapa? Shida ni nini kwanza? Yule binti amewakosea nini mpaka anafikia stage analaumiwa kiasi hicho?
Ana tabia mbaya hapa mtaani.
Lakini mimi ninavyomjua mama, afu tutambue kwamba yule ni mcha Mungu. Hata sasa ninavyotoka mimi ameenda kanisani, anahudhuria vipindi vyote vya kanisani. Hizo tabia mbaya mimi sijawahi kuiona hata siku moja, wala hajawahi kuniambia shenzi mimi naikaa naye. Lakini nyinyi nashangaa leo mnaanza kuniambia kwamba ana tabia mbaya. Ashawahi kukutukana mamangu?
Ana tabia sio nzuri, ana tabia sio nzuri hapa mitaani. Kwa nini hutaki kunielewa? Baba yako amesema anaomba uende kule kijijini, kuna trekta lile, uende ukatumie ile trekta ufanye kazi na yeye kule, ili uachane na huyo binti. Hataki kabisa hizo tabia, ni hataki, anaomba uachane kabisa na huyo binti.
Nyinyi bwana, semeni tu mama, nyinyi mna yenu. Hayo maneno ya watu hayo mnayosikia. Kwa hiyo mimi fikia stage saizi mnanichagulia mwanamke wa kuishi naye, si ndio? Lakini hata habari za shamba hizo mimi yani labda mseme nyinyi kwamba mmepanga mbinu mimi niende shamba, lakini sio mtoto wa watu mnayemnenea mabaya.
Utakuja kunikumbuka mwanangu, utakuja kunikumbuka magumu ambaye atakukuta mwanangu.
Mimi
Kesho na kesho kutwa sitaki lawama, usije kunitolea mchozi hapa mimi.
ila mama, mnaharibu maisha yangu. Mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye mimi simuhitaji. Na mimi huko shambani kwa baba mimi siwezi kwenda huko shambani. Kisa mwanamke ndo nianze kwenda mimi shambani kule. Kwa hilo mama, mimi siwezi kuelewa kabisa. Siwezi kuelewa yule binti, mimi siwezi kumwacha, na hata msemaji siwezi kumwacha yule binti. Mimi bora nionekane tu hapa nyumbani hata mnizuie nisije, lakini kuhusu habari ya yule binti mimi siwezi kumwacha.
Haya mwanangu,
Nashukuru kwa kuto kuniheshimu mama yako, kuto kunielewa ninachoongea. Kitakacho kukuta mwanangu. Hey.
Karibuni, karibuni, karibuni sana, karibuni. Karibuni mujisikie mna amani tena.
Asante.
Ehe, elezeni shida yenu.
Nimemleta wifi yangu, ana matatizo. Atajieleza yeye mwenyewe.
Ndiyo mganga, mimi nimekuja na shida na mume wangu. Kuna mwanamke anatembea naye.
Ah, hiyo ina shida. Hiyo ina shida kwa sababu nyewe wanadamu ndio mambo yenu, kuchukulia na wanaume, mara kudhulumiana, kufanya na hivi, kulogana ndugu kwa ndugu. Ila nikwambia kwamba ina shida yoyote, hapa ndo umefika kwa makatani. Sawa eh? Ehe, hilo ina shida yoyote. Na huyo msichana mimi namjua. Nikimwangalia tu hapa kwa jicho langu la pili namjua. Huyo msichana anaitwa Anesi, si ndio eh?
Huyo huyo.
Mwembamba hivi mweusi kidogo.
Kama ulikuwepo.
Sio mrefu sana, saizi ya kati, si ndio eh?
Ndio.
Sasa wewe unataka utumfanyeje?
Yaani nataka umpe gonjwa hilo mpaka ashindwe kufanya mambo yake.
Ah, hilo lina shida. Yaani lina shida kabisa. Nitampa ugonjwa mkubwa.
Ndio.
Kidonda iko hapa. Nitampa mimi. Lakini kabla sijafanya chochote, inabidi kuna dawa kwanza nikupe wewe.
Ndio.
Ueleze mambo yako yote, sawa? Na mimi kuna dawa nitaifanya. Mbona muda mfupi? Yaani muda mfupi sana. Si kwa sababu ashikisho adabu, si ndio?
Ndio.
Ah, basi haina tatizo. Haina tatizo kabisa. Hamna tatizo. Shika. Hiyo ndo dawa, sawa?
Sawa.
Ukifika nyumbani chukua moto. Basi wewe munye munye tu, munye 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 munye. Zungumza, zungumza yote.
Ndio.
Na mimi huku nitafanya kwangu, wala ina shida. Kazi ndogo hiyo.
Sawa.
Sawa eh?
Na malipo?
Ah, malipo yetu tu. Kwa mkoba kuhusu yale nyingine basi mkifanikiwa mtakuja.
Ndio.
Ila naombeni tu na onyo. Mtakapofanikiwa, mwambie mwenzio nadhani wewe unakujaga sana. Mtakapofanikiwa basi mlete hiyo sadaka yangu, msisahau eh? Na haya jamani.
Kwema ndugu yangu. Niambie.
Na afadhali tumeonana.
Kweli aise.
Nilikuwa nakutafuta ila kwa sababu nimeonana na wewe, kuna issue ambayo imetokea hapa.
Ishi gani tena hiyo?
Kuna kibarua ambacho kimepatikana hapa kama cha shilingi 40,000 hivi. Ambacho utapata 20,000 wewe, 20,000 mimi.
Sawa.
Lakini mbona haupo na furaha?
Kiukweli bwana rafiki yangu Jimmy, furaha mimi sina. Na furaha sina kabisa kabisa unavyoniona hivi. Huu mguu nimetoka kwa bi mkubwa hapo. Yaani huko nyumbani bi kaiva kaiva kawaka kawaka kawa mbogo kabisa.
Sababu ni ipi?
Kisa Anes. Hamna kisa kingine chochote. Ni Anes. Yule mwanamke anaishi naye.
Hivi rafiki yangu, mimi nimekwambia yule mwanamke hakufai. Eh? Na leo umethibitisha mpaka mama yako na amekwambia kuhusu huyo mwanamke. Mwanamke ana tabia chafu sana yule. Lakini ukitaka kunisikia mimi rafiki yako, nadhani leo mama yako amekuthibitishia. Kichwa chako kina nini wewe au umekiweka kule?
Lakini Jimmy, hata wewe ukiambiwa kitu, yani hata mtu yote atokee saizi akwambie bwana mamako labda hivi na hivi, sawa?
Huwezi kuamini, lazima upate uhakika. Lakini wewe ulivyoniambia nabii mkubwa alivyowaka huko nyumbani, jambo limekuwa zito zito zito. Sasa ndio linaanza kuniingia kichwani. Alafu isitoshe baba naye hey, anakwambia ni nataka huyu aondoke huko aje shamba kwa sababu ya Anes. Mpaka masuala ya shamba ameingia kwa sababu ya Anes.
Rafiki yangu, cha kukushauri tu, naomba fanya uchunguzi kuhusu huyu msichana. Sawa? Kwani wewe macho yako umefumbwa? Hauwezi kuona wewe?
Sijathibitisha Jimmy.
Sasa mama yako amekuthibitishia. Usiposikia tena hili, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, ndugu yangu. Wacha mimi niende. Sawa. Ila usahau kwamba kesho asubuhi au vipi? Poa poa.
Nipo nyumbani shogangu. Niambie shoga. Wewe usiniambie saa ngapi kwanza? Nakuja, mko wapi kwanza? Wewe mwenzenu mama kanikataza kutoka, ndio maana nakwambia nitakuja jioni, sasa hivi siwezi kutoka. Wewe yani mambo unayofanya yote nyumbani yamefika, sijui nani kaleta umbea shoga yangu. Ndugu yangu wewe acha tu, ila nitakuja bwana. Wewe ndugu yangu wewe acha tu, yani wamefoka, sijui nani kaleta umbea. Nakuja, mwambieni asitoke, lazima nije na nyinyi vipi? Shoga yangu na nilivyo mimi. Sijala muda kuku ujue. Wewe uloko shemeji yako wewe. Bwana nakuja bana. Ole wenu nimewambieni nakujeni, mbona mpo hivyo na nyinyi? Haya poa mashoga zangu, baadaye bana. Haya.
Huyo Anesi anayetembea na mume wangu apata kubwa mpaka anashindwa kufanya mambo yake yote.
Jamani uko ndani na nyewe vipi tena? Mnapojilema tafikia utieni. Uko poe naye.
Nini tena?
Ah, unatuangusha.
Au ulipenda mkokoteni?
Tumekupigia simu toka muda mrefu mpaka sasa hivi.
Mwenyewe si niliambia nyumbani nimekataziwa kutoka, hebu nipeni funguo bwana.
Ah, wewe naona wewe mama yako anakela.
Fanya haraka basi, na huko ndani usitucheleweshe, fanyaga haraka.
Ah, jamani. Ah, huyu naye mama. Maana mbaya na mama.
Kwa mama.
Ah, kwanza unakaa wapi?
Wewe unakaa kwako, mwenzio unakaa kwa mama.
Nakwambia. Sasa jioni niende kubadilisha. Angalau kitu. Sijui mwenye kukufikia. Jamani fanya haraka huko ndani.
Jamani, muda ni mali.
Ah, we naye.
Tutawaacha basi. Na nyinyi mje kivyenu. Tunajua eh.
Yaani nyinyi mmeweza kujiandaa toka muda mrefu mpaka mwenye watu mwenyewe kashafika, lakini bado mtoto mdogo. Hivi mnafanya nini humu ndani?
Mimi nimechoka. Mimi ujue naacha mtu.
Muone kwanza.
Ona.
Sasa unavaa vinini hapa?
Yele.
Ongea sana unajua wewe.
Yaani anaongea.
Wewe hapo unaimba.
Matuchelewesha.
Wewe hapo unaimba.
Kwa hiyo
Nikaenda huko wenzangu naona
umependeza
Jamani, tusipoteze muda basi tuondoke.
Wewe nao una haraka.
Wewe hujui.
Haya basi tuondoke.
Mungu au mbaya tena. Unaweza kuleta hapa.
Hapo cha kufanya mpigeni
simu. Sasa najua sisi tumefika tujamkuta, najua wapi.
Simu sasa. Simu yako iko wapi kwanza?
Chimbi. Tukaenda kumbe mara moja hapa nyumbani. Sasa hivi unakuja? Aya, sawa, tunakusubiri.
Ama jamani, amepatwa na nini huyu tena?
Umefika.
Umepatwa na nini? Anisi, nini shida? Kwani imekuwaje?
Yaani hakuna imekuwaje wala nini, ni kumchukua na kumpeleka hospitali basi.
Anisi. Okay, sawa. Naomba nisaidie daftari liko kwenye meza.
Kifupi nasema hivi, mimi nimechoka habari za Anesi. Sasa naomba nikwambie hivi, kilichomkuta huko mimi sihitaji kusikia wala sihusiki, kwa sababu leo hii nimetoka kumwambia asitoke hapa nyumbani, lakini yeye hanisikii. Mimi ni mama yake, nimezungumza naye hajataka kunisikia. Kwa hiyo hizo mimi sihitaji kuzijua. Sijui wewe ni dokta, sijui ni nani, ila nimeshakataa, sihitaji kuzijua na wala msinihusishe. Naomba tu unielewe, sihitaji kumsikia Anesi, mimi hataki kunisikiliza mimi mama yake. Hapana, hapana, nimesema sihitaji kuzisikia hizo habari, nimekataa. Mtafuteni mtu mwingine ambaye anajua ni mzazi wake, ambaye yeye anaona anaweza akawa na maamuzi yake akamsikiliza, ila sio mimi. Mimi sihitaji kusikia, sihitaji mnihusishe kabisa. Kaka, sijui nisemaje, labda ndo utanielewa. Nimesema nimekataa. Akadhani kama anaposhindwa kunisikiliza mimi mama yake na kilichomkuta apambane nacho huko huko. Sihitaji kusikia hizo habari. Haya, endeleeni wenyewe huko huko.
Ile kazi nilifanya leo. Yaani kibomu nilichokitupia huko. Yaani acha tu. Maanake najua saizi ndoa yangu ipo kwenye msingi. Itarudi tu.
Yaani huo ndio ujasiri huo. Yaani hapa, yaani nimekuaminia wifi yangu. Hapo hivi tu yani. Tusikilizie. Maana Mimi naona saizi amani itakuwepo.
Yaani wifi yangu hapa nilipo nina furaha hatari. Maanake haya mambo mimi nilikuwa siamini hata kidogo. Yaani hata kidogo nilikuwa siamini. Ila kwa sasa naona kitu.
Huo ndio ujasiri. Mwanamke unatakiwa uwe jasiri. Eh? Hata ukipitia kwenye nini, yani wewe unakuwa ngangali. Waswahili wanasema unakuwa ngangali. Yaani hapo hivi tu.
Yaani sijui hata wifi yangu, yani hapa nina furaha kiasi gani, maanake hapa nilikuwa nataka nifue nikaona tu kwa sababu hapatumii nauli wala nini, nikaamua nije nikuambie haya mambo. Maana yake mimi mwenyewe yani sielewi wifi yangu. Kwanza nakushukuru.
Yaani afadhali, yani mimi nimefurahi ujasiri nilionao. Yaani bora kabisa wewe tutulie tukusikilizie.
Sasa wewe kaa sikilizia. Haya wifi yangu, mimi nimekuja tu mara moja. Je, nikuambie tu hiyo naondoka.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Karibu. Safi.
Nadhani hakuna haja ya kujitambulisha. Unanifahamu vizuri?
Nakufahamu vizuri mama.
Sasa kilichonileta hapa, nimepigiwa simu mwanangu Anesi anaumwa. Sasa unajua kabisa kama nilishakuja kukupa taarifa, sawa, kuhusu mwanangu Anesi na kuhusu kijana wako. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja tu. Yule mtoto nahitaji apone. Sihitaji kujua anaumwa ugonjwa gani, mimi hayanihusu na sihusiki kwa lolote. Umenielewa?
Mama, naomba tuuguze pamoja kama anaumwa, naomba tuuguze pamoja. Mwanangu nilikaa, nimemkanya, nimeongea naye hakunielewa. Sasa kama anaumwa ukiniachia peke yangu, nitauguzaje mwenzio peke yangu bila wewe jamani?
Sina kauli nyingine zaidi ya kusema nahitaji mwanangu apone. Naomba nikwambie Mama Chimbi, wewe ni mwanamke mwenzangu, uchungu wa yule mtoto na ujua mimi. Sihitaji kujua ana shida gani, ila naomba mwanangu apone.
Mama Anesi, tukae chini tuzungumze mama, tukae chini.
Sihitaji hata kujua unataka kuongea kitu gani.
Mama Anesi, nakuomba tuzungumze mwenzio jamani.
Nzuri za siku.
Nzuri, mbona umeadimika sana?
Nipo tu mishemishe.
Nyingi ndugu yangu.
Nipo ndugu yangu, maisha.
Karibu.
Asante. Mama Getu, hivi unavyoniona hapa natoka kwa Mama Chimbi.
Ehe.
Nimetoka kwa Mama Chimbi. Mama Chimbi siku hizi hana amani kuhusu kijana wake. Nimetoka kule, ananisimulia habari ya kijana wake. Si unajua kijana wake alikuwa anaishi na yule binti anaitwa Anes.
Ndiyo, Anesi, mimi namfahamu sababu ni shoga na mwanangu.
Ehe, sasa yule binti anaumwa.
Eh?
Ule ugonjwa uliompata sijui ni ugonjwa gani.
Ehe.
Ubavu huu kaoza wote.
Haiwezekani.
Yaani na mtihani.
Wewe. Jamani, mimi nililijua hilo. Na mimi mwanangu nilishamuita nikakaa naye kitako hapa ili amsii yule mtoto abadilike. Jamani, mbona mama Anesi sasa ana wakati mgumu sana kwa huyu binti jamani.
Hata Mama Chimbi anawaza na amemwambia mtoto wake asije akaenda kumwambia lolote kwa sababu alishamkanya.
Kwa hiyo yule mtoto yuko na nani?
Yupo kwa yule bwana. Sasa mtihani upo na Chimbi.
Jamani, hawa watoto wanaleta matatizo kwa wazazi. Ila wangekaa tu watu wazima wale, wangekaa tu wakae wayaongee wayamalize, ili yule au mikononi mwa mama yake, kwa sababu najua kabisa yule mama anaumia.
Ndio hivyo sasa.
Mimi alishawahi kunisimulia na uchungu wa mwana anaujua mzazi.
Na si unajua na ile mtoto naye walimkalisha wakamuonya, naye hakutaka kusikia. Unafikiri mapenzi hayaamriki ndugu yangu. Kwa hiyo sasa wale watoto wazazi wote wamewazila, mimi yani naonea hadi huruma.
Itakuwaje? Mbona ni wakati mgumu sana kwa wangu
Sijui kwa kweli.
Za kuzaa huku jamani.
Wewe kutoa tu maradhi tumboni.
Kwa kweli ndugu yangu.
Najua na imani utakuwa. Naomba basi ule kidogo. Naomba usinifanyie hivyo. Usipokula utaishije sasa? Tambua hujala kitu toka asubuhi. Naomba ule angalau hata kidogo. Nakuomba. Vanessa, utakula nini mpenzi? Usinifanyie hivyo, naomba unipe faraja angalau ule hata kidogo tu.
Hodi. Hodi. Vipi mwanangu? Pole.
Asante mama, kama unavyoona.
Mwanangu, ona sasa. Nimezungumza na wewe hutaki kunielewa. Ona sasa matatizo haya mwanangu. Mwanangu, nimekaa chini na wewe, nimeongea na wewe, hutaki kunielewa. Sasa nadhani asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Mama, sio wakati wa kulaumu sasa huu. Unapolaumu unazidi kunipa machungu. Ni wakati wa kunisaidia mimi mwanao, nifanyaje?
Mwanangu,
Nifanyaje kuhusu
wamekuja wazazi wake mwanangu, wamekuja mama yake nyumbani. Amesema hivi yeye hataki kusikia habari ya mtoto wake anaumwa. Yeye anachotaka aone mtoto wake amepona, na hauguzi huyu mtoto. Amesema tutahusika mimi na wewe. Tutauguzaje mwanangu bila mama yake?
mama?
Tutauguzaje mwanangu bila ndugu zake? Tutapeleka wapi huyu mtoto? Tutampeleka wapi huyu mtoto?
Mama, mimi na imani tukienda kwao hawezi kutufukuza, ila sio kwa matatizo kama haya. Huyu kubaki naye hapa sio njia sahihi ya kumfanya apone. Naomba tuende nao kwa
Mwanangu, nimemuita, nimeita tukae chini tuzungumze. Amekataa, amekataa, hataki hata kusikia. Saa hizi naenda kwake akanifanya nini?
hapana mama.
Mama, tufanye kama Chimbi anavyosema mamangu. Mama, naumia mimi mama. Mama nateseka.
Mamako mkali mwanangu, naogopa hata nikienda Dar es Salaam nini atatufanya nini, naogopa mwanangu.
Hapana. Kiona hali yangu mimi, hawezi akatufukuza mama yangu.
Mama, mimi naomba twende.
Mama, naona hata aibu kuonyesha kidonda changu mama.
Mwanangu, unasema tu mwanangu, mama yule ni mkali.
Mama, kwa hali hii nipo tayari kwa lolote.
Mama, tukienda na imani watanipokea wakiona hali yangu.
Sijui wenyewe. Twende.
Mimi nipo tayari kwa lolote.
Lakini ile familia wamechukia sana mwanangu, nilikueleza sasa.
Hapana mama.
Nadhani kuto kuelewa wazazi. Sasa ndio hiki hapa.
Hapana mama, mimi nipo tayari kwenda kama watanifanya chochote. Family life.
Salama, habari za siku?
Nzuri kabisa.
Unajisikiaje hali hiyo huko nyumbani?
Naendelea vizuri kabisa.
Karibu.
Wenyewe hapa.
Mwenyezi Mungu anatujalia sisi wazima.
Afu dada uliniambia utaniletea daftari na begi la shule. Mdogo wangu, sasa hivi nimeyumba, mambo yalikuwa magumu hapa katikati, lakini usijali, ninapokuja nitakuletea. Umesikia? Mama mkubwa, za kazi lakini.
Salama, salama, kazi tunaendelea kupambana nazo.
Mwana, leo ndio umetukumbuka?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za kazi.
Nzuri.
Unaendelea?
Tunaendelea vizuri. Za kwenu?
Nzuri kabisa.
Karibu.
Asante mama. Natoka wapi na mapema hii?
Natoka huko kwa mama Nchimbi.
Wapi?
Nimepigiwa simu hapa nyumbani. Baada ya kupigiwa simu kuwa Anes anaumwa huko aliko, nikasema hapa lazima nitoke niende nikamwambie mamake kijana huyo anaishi na mwanangu Anes.
Nimemwambia sijihusishi na lolote kuhusu ugonjwa wa Anesi na wala sihitaji kujua anaumwa ugonjwa gani. Sihusiki, wahusike mwanangu apone asipone, kama kitamkuta kifo watajua wao. Nimeshakataa.
Mdogo wangu, usifanye hivyo. Yaani yule ni mtoto wa kumzaa sisi.
Hapana dada.
Na yule mtoto tusiwasusie wale, tusaidiane kuuguza.
Hapana dada. Anesi alivyokuwa na vitaka kuto kunisikiliza mimi mamake. Hivyo amevipata. Si aliona bora huko huko na hao hao wahangaike naye. Sihitaji hata kumsikia kwanza.
Hapana mdogo wangu, mpaka wakakupigia simu wamejua kuwa nyinyi umuhimu wao upo. Na yule saizi mtoto ameshajifunza kitu kutokana kwa hivi anavyoumwa. Mdogo wangu usifanye hivyo, wala yule mtoto tusimsuse, naomba tumuuguze.
Dada, naomba niongee kifupi na ninamaliza. Sihitaji kusikia habari za Anesi saizi hapa. Tuzungumzie mengine.
Lakini mama, ili tatizo limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje kuhusu?
Kumsaidia Mungu Anesi.
Nimeshakataa mwanangu. Nimeshakataa kuhusu Anesi. Sitaki kusikia. Hapana.
Bodi.
Aina yoyote nyumbani kwangu wala mtu yoyote. Naombeni tokeni.
Bwana mama.
Naomba muondoke nyumbani kwangu.
Shikamoo mama.
Sina hata haja ya salamu zako. Nasema hivi, sihitaji salamu zenu, ila naombeni tokeni nyumbani kwangu.
Naomba utupokee mamangu.
Tena wewe una taarifa zangu zote kuwa nilisema sihitaji kinyago chochote hapa nyumbani kwangu. Naomba muondoke.
Naomba utupokee tukae chini tuzungumze mamangu.
Hapana, nimeshakataa.
Mtoto hali yake sio nzuri na ndio maana tumekuja mama.
Kama mlivyo ya kwa huko huko myamalize. Mimi si naomba muondoke.
Mama, naomba usifanyie hivyo. Hakika mimi ni mkosefu na mimi ndo niliyosababisha.
Hapana.
Na mimi ndo nilikuwa naishi na huyu mwanamke.
Leo hii ndo unajua. Leo hii ndo unajua.
Naomba unisamehe mamangu.
Mama, mama usitufanyie hivyo mama.
Mimi mama yako leo. Leo hii mimi mama yako.
Mama, najua nimekukosea sana mamangu. Mama, naomba unisamehe, na hali mbaya mimi mama, naumwa.
Mimi sio mama yako. Ningekuwa mama yako ungekuwa ulinisikiliza.
Mama, angalia.
Ulikuwa unasubiri mpaka ya kukuta ya kukuta.
Mama, mimi naumwa mamangu.
Mama mkubwa, naomba tusaidieni.
Mama, angalia mama.
Yaani ili limekuwa tatizo ni kubwa. Huyo ni mwanetu, naomba tumsaidie na tusaidiane nao kuuguza huyu mtoto. Ili tayari ni tatizo kubwa.
Naomba mtupokee jamani.
Saizi la muhimu tujue tunafanyaje ili huyu mtoto aweze kupona, kwa sababu hii hali yake sio nzuri.
Mimi ninachokiona tungempigia simu mchungaji ili aje amfanyie huduma ya maombi na pia yeye mwenyewe Anesi aeleze kiundani zaidi shida aliyokuwa nayo na ilimkutaje kutaje.
Amen. Amen.
Ndiyo. Basi ngoja tumpigie simu.
Kweli ni mawazo mazuri. Mawazo mazuri, mradi tuokoe uhai wake.
Halo?
Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Amina. Nadhani naongea na mchungaji Msungu. Aha. Salama mchungaji. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ndiyo, unaongea na mama Anesi. Shida yangu ninaomba huduma ya maombi hapa nyumbani. Mwanangu Anesi anaumwa sana mchungaji. Ndiyo. Alianza muda kidogo. Ndiyo, kwa hiyo tulikuwa tunaomba huduma ya maombi hapa nyumbani mchungaji. Hata kwa sasa hivi kwa kweli ingekuwa ni vizuri zaidi. Sawa mchungaji. Amina. Haya, asante baba. Haya.
Amesemaje mamangu?
Amesema atafika sio muda mrefu sana.
Anakuja sasa hivi.
Ndiyo. Nashukuru kwa kweli. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, poleni.
Asante mchungaji. Kama nilivyokupigia simu tukazungumza, kwa kweli ninaomba unisaidie mchungaji. Mwanangu Anesi anaumwa sana. Anaumwa sana mchungaji. Ninaomba huduma yako. Ndiyo.
Kameanza lini kuumwa?
Ni muda kidogo. Kwa kweli nashindwa hata kuelezea mchungaji.
Na si mwimbaji wa kwaya huyu?
Ndiyo mchungaji. Ndiyo.
Nini kinamsumbua?
Kwa kweli ana shida, ana kidonda. Mimi huko alikokuwa, kwa hiyo nimeletewa tu ni katika kumwangalia kidonda kikubwa sana mchungaji. Mimi kama mama yake nashindwa hata kuelezea. Kuongea anaweza kuongea.
Binti, pole. Marahaba, jambo. Shida yako ni nini binti? Pole sana. Nini kinakusumbua? Kidonda. Wapi hicho? Pole sana binti. Kilianza tu au kuna nini kimefanyika? Kilianza tu. Tumwamini Mungu atafanya. Mungu ni mwaminifu na hajawahi kushindwa na jambo lolote.
Amina.
Mama, jitie nguvu kwa Bwana. Mungu atafanya, tunamwamini na hajawahi kushindwa.
Amina. Amina.
Yeye ni mshindi siku zote.
Amina.
Lakini jambo kubwa zaidi, tuna imani ya kwamba na naelewa ya kwamba asilimia kubwa mateso ya mwanadamu yanatokana na dhambi. Binti yangu, umeokoka? Haujaokoka bado? Okay. Unaweza kuniambia maisha yako yapoje? Na labda kama unaelewa chanzo cha tatizo lako ni nini hasa?
Mchungaji, naomba uniombee mimi. Mimi ni mkosefu, nimewakosea sana, nimewakosea ndugu zangu. Mimi nilikuwa siendi kanisani, ila napotoka nyumbani nasema naenda kanisani, nafikisha baa mchungaji, nalewa pombe na marafiki zangu. Mchungaji, kafika hatua nikaanza kuiba na za watu. Naomba uniombee mchungaji, nateseka mimi, napata tabu.
Okay. Unaamini ya kwamba Mungu atakusamehe? Una imani hiyo? Nilikwisha kuambia toka mwanzo ya kwamba kila dhambi anayoifanya mwanadamu matokeo yake ni mateso na maumivu. Na Mungu hafanyiwi dhihaka siku zote. Kwa hiyo tumshukuru Mungu ya kwamba binti yetu amepata hii neema ya kumrudia Mungu wake angali bado yupo hai.
Amina.
Kwa sababu hizi nafasi unazozipata ni wachache sana.
Amina.
Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mungu ya kwamba binti yetu leo atapatana na Mungu. Na Biblia inasema ipo furaha kubwa mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja atubuye.
Amina.
Kwa leo hii mbele za Mungu malaika wanashangilia kwa ajili ya toba binti huyu.
Amina.
Binti, nitakuongoza sala ya toba na utanifuatisha maneno haya ambayo nitakuongoza. Ninaomba kina mama hapa nipate nafasi. Nitakuongoza sala ya toba na baada ya hapo nitakuombea. Naomba nafasi hapa. Unaitwa nani umesema? Anes. Anes nani? Anes. Anes, utanifuatisha maneno haya ambayo nitakuelekeza ikiwa ni sehemu ya ungamo la dhambi zako mbele za Mungu ambaye umemkosea. Jambo jema na jambo kubwa zaidi, usiangalie umefanya dhambi kubwa kiasi gani. Angalia neema ya msamaha inayopatikana kwenye msalaba wa Yesu Kristo. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema, e Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Unipe neema na rehema ya kunisamehe na kuniponya. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, peke yako ni Mungu unayeishi, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni Mungu wa maajabu. Umesema kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 3 ya kwamba baada ya msamaha uponyaji unaonekana. Na kushukuru ya kwamba neno lako Mungu linaishi siku zote. Neno lako li hai, neno lako linafanya mambo makubwa na ya ajabu. Asante kwa ajili ya binti huyu kwamba umemuita tena angalipo hai ili uweze kumsamehe na kumponya jeraha lake. Kristo Yesu, nami kwa mamlaka ulionipa, mamlaka ya jina la Yesu Kristo na mamlaka yako Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kila madhabahu ambazo zimefanyika kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya binti huyu, ninaamuru sasa kila aina ya ugonjwa, kila aina ya vidonda, kila aina ya mateso, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ninasihi ile damu ya uponyaji ipite sasa, ile damu ya uponyaji ipite sasa, ile damu ya uponyaji ipite sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ewe pepo uliyesimama kama kidonda, ewe pepo uliyesimama kama kidonda, ninakuamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, mwili huu si mali yako tena, na itiririsha damu ya Yesu. Ndiyo damu ya Yesu, ndiyo damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakausha hilo jeraha, ninakausha hicho kidonda, ninakausha hilo jeraha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Mungu kwa uponyaji wako na kwa neema yako. Hakika wewe ni Mungu Hakuna aliye kama wewe, na utakavyotenda haya, sifa, heshima, adhama ni vyako Mungu unaishi siku zote. Nimeomba haya nikiamini kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Sote tuseme amen.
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 Ndugu zangu, tuamini kitu kimoja, ya kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa maombi haya Mungu amemsamehe jambo la kwanza. Baada ya kumsamehe amemponya jeraha lake alilokuwa nalo. Ndugu yangu, hebu funua tuone. Yes. Yes. Huyu ndiye Mungu ambaye ninamsema siku zote. Huyu ndiye Mungu ambaye wakati wote kwake tunamkimbilia. Ni Mungu wa majibu ambaye hajawahi kushindwa na jambo hata moja.
Amina.
Kwa hiyo kila mmoja amtukuze Mungu kwa ajili ya uponyaji ambao umefanyika. Amen. Tumshukuru Mungu ya kwamba ametenda na amekwisha kufanya.
Amina.
Kinachoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu kinawezekana.
Amina.
Mungu anatenda zaidi ya uwezo na akili zetu. Tumshangilie Mungu na tumwimbie ule wimbo wa Bwana Mungu, nashangaa kabisa jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama ulivyo, nyota, nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie